Ni ndelemo na vifijo kutokea hapa katika maeneo ya Temeke, na kama unavyosikia sauti hiyo, wakiwa hao ni mashabiki wa Young African kuweza kushangilia baada ya kuweza kupata matokeo ya goli 1-0 dhidi ya Club Africain kutoka kule Tunisia. Hawa ni mashabiki wa Young African wakiwa wanashangilia kwa kuweza kupata matokeo wakiwa ugenini na kufurahia ile furaha ambayo walikuwa wanaisubiri kwa hamu. Ndani ya miaka 24 hawajawahi kufuzu katika hatua ya makundi. Leo imekuwa ni kama sikukuu kufurahishwa na vile ambavyo walivyoweza kufuzu katika hatua ya makundi. Goli la Stephane Aziz Ki ndiyo goli ambalo liloweza kuwapa furaha mashabiki wa Young African katika viunga hivi vya Temeke. Mashabiki wa Yanga wakiwa wanafurahi kile ambacho baada ya kuweza kupata matokeo kwa namna moja ama nyingine, au mashabiki wa Young African wakiwa wamefurahishwa na kile ambacho Stephane Aziz Ki kuweza kupata kuwapatia goli. Ndivyo bwana, na nilikwambia mara ya kwanza kuhusiana na kukaa ndani ya miaka 24 si mchezo, wakiwa bado hawajafuzu katika mashindano haya. Sasa wameweza kufuzu na leo wameweza kushinda kupata matokeo afu wakiwa ugenini. Kwa hiyo ni jinsi gani furaha ilivyokuwa, furaha imekuwa kubwa kweli kweli. Ni hili ni sio swala la kubeza, na hata kama mpira uliutazama unaona kabisa fikra kabisa, hata klabu ya Club Africain baada ya mpira kumalizika ni kama vile walivyokuwa wamekuja na fujo iliyokuwa ya hali ya juu. Kwa hiyo hii ni jinsi gani mashabiki wa Young African wakiwa wamefurahi katika viunga hivi vya Temeke, na kama unavyoona unavyotazama hapo kwenye video yako ni jinsi gani watu wakiwa wanafurahishwa, wengine wakiwa wamevua hadi furana zao, wamevua hadi nguo zao wakiwa wanashangilia. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa kurasa wa YouTube ili kuwa wa kwanza kuweza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Lakini utakuwa mjanja zaidi ukitembelea kwenye website yetu ya www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Watu wakiwa ni wengi wakiwa wanashangaa kile ambacho kinachoendelea hapa, na watu wakiwa wanafurahi vile ambavyo ilivyokuwa matokeo baada ya Stephane Aziz Ki kuweza kuwapa matokeo. Watu wakiwa kama ni kama vile saa 12 ya jioni, lakini sasa hivi ukiangalia saa yako hapo inakuonesha dhahiri wa shahiri kwamba ni majira ya saa 4 usiku, lakini watu wakiwa ni wengi wakiwa wanashangilia kile ambacho kilichoweza kutokea katika viunga hivi vya Temeke. Mimi ni Mpekuzi.com, kazi yangu ni moja tu, kusogeza habari popote pale ulipo Tanzania na nje ya mpaka ya Tanzania. Mimi nikiripoti kutoka hapa maeneo ya Temeke, hii ni Ink Media TZ. Kwa habari zote unaweza kuzikuta huko kuhusiana na matokeo haya ya klabu ya Young African kuweza kupata matokeo wakiwa ugenini kule Tunisia. Watarudi hapa kwa furaha na watarudi hapa katika ardhi ya Tanzania na kushangiliwa na kupokewa, na kama unavyojua siku zote kwamba mashabiki wa Yanga walikuwa na ile hamu, walikuwa na hamu ya kufuzu katika hatua ya makundi takriban ya miaka 4. Kwa hiyo hili la leo ambalo Yanga wameweza kufanikiwa, basi nina imani kwamba hata Yanga wakiwa wanatoka kule Tunisia, basi nina imani kwamba uwanja wa ndege pale kutakuwa hapatamaniki, watu watakuwa wengi kweli kweli na watakuwa wanaenda kuwapokea kwa furaha zao, si kwa ubaya, bali ni nia nzuri, kwa sababu miaka 24 wakiwa bado hawajaweza kufuzu katika hatua ya makundi. Kwa ni jinsi gani watu leo wakiwa wamepata furaha kile ambacho wamefurahishwa kwa namna moja ama nyingine, watu wakiwa ni wengi, watu bado wakiwa wanashangilia.